Dakika 26 kufika saa 4 majira ya Afrika Mashariki. Kuna mtu ananiambia hapa, anaitwa anawatch kutoka Nanyuki, anaitwa Doreen Chepkirui, anaambia Shaban, you are my WCW. Hey, oi, sisemi kitu. Tuzungumze na Destiny, sio? Ah, sio, tuseme naye. Destiny, karibu sana.
Asante.
Ah, wewe ni star.
Kiaje?
Yaani watu wanakusubirigi sana hapa.
Twashukuru.
Yaani umesaidia watu sana katika kazi yako ya kutoa ushauri katika ndoa, katika nini.
Asante. Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru.
Nakupa hongera sana.
Asante.
Yeah. Anaitwa Grace Destiny. Anatoa ushauri sana hasa kwa masuala ya kifamilia, masuala ya ndoa, ya relationships, hata kama mjaoana nini, anakupea advice, anakuambia sasa huyu mdada sasa kama una shida naye anakuambia muache. Anakuambia hebu vumilia vumilia. Kuna story moto nataka tuongee.
Aha. Sawa.
Imewaka?
Kabisa.
Eh.
Mi leo nimetulia.
Okay.
Mm.
Ndaku nini?
Huo ni vile niko cool, calm and collected.
Aha.
Eh.
Kuna mshabiki alikuwa anasema hapa watu wasipende mali sana.
Eh.
Eh?
Aha. Kwa nini?
Ati usipende mali sana. Ukipenda mali sana utu unakutoka.
Yeah. Hapo ni kweli.
Mm.
Lakini haijamaanisha tena uwe mvivu.
Mhm.
Pia kuna wale watu pia wanalala sana na wanajitetea kusema unataka kwa hivyo ni mali unataka, si mimi.
Mhm.
Sasa hiyo ni kwa sababu ako mvivu, anataka dem, haezi mtreat, haezi mpeleka out, akimpeleka out ana complain.
Mhm. Mhm.
So huu dem pia akileta complain ya kwamba wewe pia naona wengine wanapelekwa out, wewe unipeleki, birthday yangu hata uninunulia hata keki.
Wanipeleki.
Unasema kumbe ni mali unataka, kumbe ni pesa unataka juu ya pesa. Hapana, usianze kutumia ati ni kublackmail dem kwa sababu ameitisha basic vitu, basics ambazo mwanaume anahitaji kufanya, uanze kusema ati anakupenda juu ya mali.
Issues. Eh. Mm.
Hapana, lazima tuweke balance.
Eh.
Mwanaume kuprovide is a yes, lazima. Number two, mwanamke nawe usiangalie mwanaume kama ni kibeti, like huoni kitu ingine, unaona tu kibeti peke yake.
Mhm. Mhm.
Kuna msichana aliimba akasema ati kuna watu wengine wanaume ni ploti. Unaona mwanaume mwenye anakaa ploti, unajua ploti ukiona ni mali.
Mhm. Huyo na eh.
Hiyo nayo lazima tu balance. Haimaanishi ya kwamba mwanaume hafai kuchangia kufanya lolote kwa mwanamke, kumfurahisha na pesa na mali, lakini wewe ukiwa mwanadada unapotazama mwanaume ni nini unaona? Unamweigh kwa nini?
Kibeti changu, kibeti changu.
Kibeti ni Kikamba. So unasema kibeti ama kibeti?
Oh. Kibeti. Pesa.
Laban, tengeneza lugha.
Kumbe wanadada ndio pesa.
Wanadada ndio pesa, na sisi tunaona wanaume ndio pesa.
Eh. Kama hiyo nyimbo zinasema ati kibeti changu.
Kibeti changu, kibeti ni msichana, ni bibi kwa Kikamba.
Eh. Ni msichana? Ah, si kama kibeti hivi.
Elewa lugha. Nafikirianga wewe ni mtu wa lugha, kumbe zinakushinda hivyo.
Okay.
Kwa hivyo mambo na mali lazima tuweke mpaka. Siku hizi tumevuka, hata si wanawake peke yake wanaangalia mali, pia vijana kama nyinyi. Lazima uulize msichana unafanya kazi wapi, ndio uanze kuangalia kama ni mtu wa civil servant, uanze kuangalia vile utachukua loan, utamwambia achukue loan ndio ununue gari.
Kutumia hizo hela. Hao ni majamaa sasa.
Sio huyo umependa, ni kwa cheo alicho nacho katika TSC ni unataka kumuoa juu ni mwalimu na ameandikwa permanently.
Eh.
Lazima tujiulize mapenzi tuliweka wapi?
Ah, mapenzi yapo. Unajua mapenzi ya pesa, mapenzi ya kila siku mambo yawe mazuri, uwe na hela, upende kazi yako, upate hela na nini.
Ni nini unaongea kuhusu hela, tuongee kuhusu mapenzi?
Ngoja ngoja, ni sawa. Yeah, it's alright. Ukianza kuambia mtu ati mapenzi alafu unaondoa mambo ya sijui ati pesa, umpende mtu kwa sababu ana nafasi, hapo si vizuri.
Wacha nikwambie. Kwa hivyo wale ambao hawajafanikiwa kupata mali hawafai kupata mapenzi. Mapenzi inanunuliwa ama mapenzi ni free? Unahitaji kupenda mtu vile alivyo ili msaidiane kupata mali, ama lazima ungoje?
Mapenzi ni gharama.
Sijakataa, lakini lazima ungoje mpaka mtu akaweza kutajirika.
Eh.
Unajua ni watu wangapi ambao wameanza wakiwa chini na Mungu akawabariki pamoja?
Eh. Wangapi?
It is the best. Hakuna kitu mzuri kama mtu ambaye anajua ya kwamba ulinipenda bila chochote. Kwa hivyo si hata tukipata mali na iishe bado nitabaki na wewe. Lakini yule mtu ambaye ananiambianga wasichana wengi sana, ule mtu ambaye umempata ako na kila kitu, si vibaya, si makosa. Mungu alimbariki mapema, alipata, lakini usimwangalie kwa sababu ya hiyo mali, maana siku moja mambo yanaweza yakatokea na ukute hana chochote, utaishi na yeye tena na ni mali ilikupeleka mahali pale, hiyo ndoa itavunjika. Kwa Kwa hivyo ni vizuri kuangalia ni nini hasa, hata kama unamuoa ama unaolewa na mtu ambaye ako na mali, pita mali, pitisha macho ndani ya mali na uangalie moyo wa huyo mtu. Wacha ukampende kwa tabia zake, halafu mali iwe ni compliment, like bakshishi ile yenye ni baraka ambayo imetupata.
Ala. Yaani mpende mtu katika udhaifu wake.
Udhaifu wake, lakini kama ako na mali tuseme Mola ametujalia, lakini si hii mali ambayo imenipeleka kwa huyu mtu.
Amina.
Ndio.
Lakini inafika mahali kama kwa sababu ya mali sijui kwa sababu ya mali kama nilikuwa na story nilikuwa nasoma hapa, nafikiri ulikuwa kama Maina Kageni akisema story yake at 2 years old babake akaaga, lakini alikuwa na property.
Yes. Yeah.
Lakini katika will amemwandikia huyo mtoto akapelekea trustees.
Yes.
Lakini baada ya miaka kama 19 akiwa 21 ndio inarudishwa kwake.
Yes.
Lakini huyu mamake yani hakuachiwa chochote.
Kuna shida hapa kwa sababu nitasema hivi na watu waelewe vizuri, especially wale ambao wanajipanga kuoa na kuoana. Kuna mahali pa mali na kuna mahali pa relationship. Na nafikiri mimi kulingana na mimi, sijui sheria inasema namna gani, lakini katika mapenzi kama tunapendana na wakati mtu anafariki, tuseme bwana amekufa na anaacha will, kile ameandika si ndicho hufuatwa na wakili na kila mtu. Swali ni hili, alipokuwa anaishi, wewe mwanamke mlikuwa mnaishi namna gani? Mbona unataka sana will iandikwe wewe ubaki na mali, na yet hata ni wewe ulisababisha kifo cha huyo mwanaume. Whether ulimdunga na kisu ama ulimpea stress mpaka akakufa. Kwa nini unataka mali ugawiwe? Huyu mwanaume ndio aandike will, anakumbuka wewe ni mke wake. Kama hakukuandika, hakutaka upate hiyo mali.
Nini ilikuwa inatokota hapo ndani?
Ni kulingana na vile mliishi. Kama aliandikia watoto wake, watoto wake ni watoto wako. Watoto wako na haki ya kugawia mama yao kile ambacho wameachiwa. Lakini kama hakukupea, ni lazima wacha nikwambie jambo moja. Kuna mahali ambapo wanawake wanakosea sana. Unakuta mwanamke yeye kazi yake ni kuharass this man, lakini haezi toka hata kwa maisha ya mwanamke, hata akifukuzwa atarudi. Maana anaangalia pale mbele, anakuta ya kwamba hii mali in case huyu mwanaume akaweza ondoka, nimebaki na hii mali yote.
Analeta vurugu tu. Safari, yeah.
Na yeye mwanaume anakuwa mwerevu, anajua wewe mwanamke ni mali imekuweka hapa, nageuza kila kitu naekea watoto wangu. Mimi hupigia wanaume kama hao makofi sana.
Ala.
Maana hivi mwanamke, mbona utumie mtoto wa wenyewe kama chombo cha kukutajirisha na kukufanya uishi vizuri, yet wewe huwezi jitoa ukampatia amani mwanaume akaishi vizuri, akaishi muda mrefu. On the other hand, mimi naendanga pande mbili.
Kaa hapo kwanza sana sana.
Kuna ule mwanaume, hapana, lazima nihame kidogo kabla mawe ianze kurushwa pande hii, sina helmet. Mwanaume, kuna wale ambao wanachukua mwanamke ni chombo cha kutengeneza watoto, cha kupika, cha kufua, ni mjakazi tu.
Enendeni mkawane alafu.
Hakuna mahali anamufanya kama pati yake. Ukweli ni kwamba wewe mwanaume ambaye umeishi na mwanamke kwa miaka 20, 30, 40 na mmefanya kazi pamoja, haijalishi kama wewe ndio ulikuwa unafanya kazi na yeye alikuwa anabaki nyumbani akilea watoto. Ukweli ni kwamba alipokuwa akilea watoto ni kazi yako alikuwa anafanya. Ako na haki katika mali yako. Hakuna haja utumie msichana wa wenyewe miaka hiyo yote ukamwacha kwa mataa na unaongea na ndugu zako ya kwamba huu mwanamke mimi hata simpendi, hata simpei mali yoyote. Wakati unafariki hivi, hao ndio wanakuwa kwanza kumnyanyua juujuu, wakimtoa kwa mahali ambapo mumeishi miaka 20, 30. Laana ambayo unajiletea, kumbuka uko na watoto wa wasichana. Mimi husema hii maisha Laban ni kupanda na kuvuna. Siku ya leo Laban, kile unapata ni kile mtu mwingine alipanda. Na wewe unapanda mbegu ambazo mtu mwingine atakuja kuvuna.
Ndio.
Wewe ukiwa mwanaume unajisikia kwamba wewe ndiye mwenye dunia, unanyima mwanamke raha, unamnyima mali na unamfanya mjakazi, unamtumia vibaya. Uko na wasichana ambao umezaa. Same same thing watafanyiwa. Hata kama hutakuwa, watafanyiwa the same kwa sababu lazima walipe dhambi zako.
Itafanyika katika hii dunia.
Kwa nini ufanye watoto wako waumie? Kwa sababu ya mbegu ambazo unapanda. Msichana ulimuoa ukampenda. Kama hungekuwa na haja na yeye ungemuacha mapema akiwa mchanga aende akajitafutie mali yake.
Na mtu mwingine pia pengine ambaye atamtunza vizuri ama atakompliment zaidi.
Labda mtu mwingine atampenda. Ndio. Ama hata kama hatapata, ataenda alime akijua ninatafuta mali yangu maana sina mtu mwingine.
Hata kama hatapata, ina maana hata si lazima aolewe, anza kaa hivyo.
Si lazima, si lazima. Unajua kuna ule mwenye anasikia, kuna mama ambao anasikia wakishapata watoto hataki kuolewa tena. Na umemfukuza na watoto wawili watatu. Aende aamue sitaki ndoa tena, nitafanya kazi zangu na nijitafutie mali. Hukumpa nafasi ya kwenda kujitafutia. Ile ambayo mlipata pamoja umemnyima na umemtuma kwa barabara peke yake. Hiyo laana. Hata kama umekufa watoto wako wataikulia.
Alafu wengine wana mpaka ndoa za siri. Hizi hela anafungua nazo familia zingine, other branches.
Branches.
Haijulikani.
Sasa acha nikwambie kitu kingine.
Kumbe ndoa ina deep secrets.
Very deep secrets. Na unakuta ya kwamba wanaume wako na siri nyingi sana.
Kuliko wanawake.
Okay, hata wanawake siku hizi wameharibika.
Nasikia hata wanawake ndio wakiwa na siri nyingi hata hazijulikani, lakini ya mwanaume inaonekana peupe kweli.
Lakini unajua uzuri wa siri, acha nikwambie. Unaona siri za wanawake, atakuwa na mpango mahali wa mapenzi, lakini si familia. Maana kama ni familia na amezaa mtoto, si ndiye atabeba mimba. Kila mtu ataiona.
Utawezaje? Utawezaje?
Wewe utaacha mimba tano ushago, rudi Nairobi ujifanye umepanguza mdomo, hakuna kitu umefanya. After umekufa ndio sasa mazishi. Tu vitu tunafanana Laban.
Watu wanatokea.
Tumutu tu Laban tu ingine tunafanana Laban tumejileta.
Ati tumutu tunavana. Tafuta mfano mwingine wewe.
Laban, tumutu tunafanana Laban tumeletwa.
Focus
Focus on what? I'm focusing On who?
on who?
On you. Tumutu tunafanana Laban tumeletwa. Unakuta sasa wamama wameanza kupigana. Shamba ni nusu eka. Watoto umesambaza dunia mzima na wamekuja. Haukuacha mpango wowote.
Subdivision nyingine ya ajabu.
Mimi niko na jambo la kusema hapa. Nafikiri mwanaume ndiye kichwa cha familia. Ukijua uko na mambo kama hayo, tokea waziwazi, ongea. Mapema mapema, wacha mke wako ajuange ya kwamba kuna watoto wengine watano mahali ambao wanaweza kuja kuclaim. Wacha watoto wa hii boma wajuane na wale wengine. Na kwanza wacha niguze mahali. Especially wale wanaume ambao mlipata watoto kabla hamjaoa. Mkanyamazia zip. Ukakuta msichana mrembo ukamuingiza box ukamuoa na haujawahi taja kuna mtoto mwingine mahali. My friend, hawa watoto ambao umezaa na wanakula wanakunywa na yule mwingine ako kule nje analia, hiyo machozi. Unashinda ni kwa nini hawa watoto wanashinda ukipeleka hospitali? Kila siku mko hospitali. Kila ule mwenye ako kule nje analia baba, analia school fees, analia chakula. Hiyo pesa ambayo ungempelekea utakaa hospitali. Na si pole, na si tafadhali. Kama uko na mtoto mahali, yes.
Weka mambo wazi. Katika ndoa ni wazi.
Kama kuna mtoto mahali, hata huyo mwanamke anajua haukuwa yeye si wa kwanza kwa maisha yako. Wacha ajue kuna mtoto mwingine. Na nyinyi wanawake ambao mnakazia wanaume ya kwamba wasilee watoto ambao wamezaa, shame on you. Wewe kama ni wewe uliachwa na huyo mtoto, ungefikiria namna gani? Do you know it is possible hata wewe uachwe? Na uachiwe watoto wangapi? Akienda aoe kwingine, utataka asahau watoto wako? Kile ungepata mwingine, ungetaka mwingine afanyiwe, akufanyie, usimfanyie mwingine.
Usimfanyie mtu.
Kwa hivyo wacha tuwe na uwazi, wacha tukubali ya kwamba hii generation mambo yako hivyo
Wacha tuwai udongo bado kama uko na maji maji, sawa?
kabisa. Na unaweza unajua unaweza kuta mwanamke ambaye yeye amekuja na mtoto na hataki huyu mwanaume alee mtoto. Hii, binadamu.
Lakini hao watoto, hao wanawake pia wana watoto wengine kama inakuwa siri, hata unakuja kugundua baadaye.
Kuna wenye wanaficha na unakuta mnaenda ushago unakuta katoto unauliza huyu ni wa nani? Ni wa sister yangu ama ndiye last born wetu na ni wa mama yangu, walimpata kama amezeeka.
Am kiingia na
Baada ya miaka kadhaa ndio wazazi wanasema ai, chukueni mtoto wenyu. Wacha nikwambie, kama una mtu akikupenda atakupenda vile ulivyo. Kama una watoto 20, kuna 20, wawili, watano, wale uko nao, kama hata kupenda na hawa watoto, kumbuka ya kwamba huwezi meza.
Hata 40.
Siku moja siri itatokea. Wacha akuache mapema kuliko muende mkaachane kama naye amekuzalisha wengine wangapi. Watu wamepata mambo na unafukuzwa, unaambiwa kama ulinificha hii siri, mambo mengine ya ngapi umenificha, toka uende. Wacha mapema mapema ukweli ujulikane.
Shikilia hapo. Shikilia hapo. Moto ipelee.
Hii.
Kumbe siri nyingi katika ndoa, alafu zinakuja kufichuka tu siku moja, alafu inaharibu mambo mengi sana.
Kufichuka baadaye kabisa. Na ni vizuri sana kuweka wazi hapo hapo kabisa.
Kumbe kuweka wazi afadhali. Kama haiwezekani unamtafuta mwingine basi. Kuna mwingine atasikia atasema ni fresh, tukae.
Ndio. Na kama wewe ni mzazi ambaye labda hamukuelewana mwanzoni katika ndoa ya kwamba kuna watoto wengine ambao wanahitaji kupatiwa urithi, ama mumeachana na mke wako na umeenda umeoa na labda hata yeye ameolewa, hawa watoto ni wenyu. Lazima muweke mambo wazi. Na emotions, unajua watu wengi wanaachana emotionally.
Muongee.
Toka kwenda sio ikuongelesha, mnablokiana WhatsApp, mnablokiana kwa simu. Hiyo ujinga tafadhali, kama nyinyi ni wazazi, komaeni hapa. Sio nyinyi peke yenu mna exist.
Lakini mapenzi ni kama utoto tu.
Kuna watoto ambao mumeleta kwa hiyo.
Kaa utoto.
Nyamaza.
Angalia watu wakikuwa kwenye bustani vitu wanafanya.
No problem.
Shikilia hapo, shikilia hapo, shikilia hapo.
Sijakataa.
Kuna nataka tu unisaidie kufanya hii kazi. Sawa?
Okay.
Unisaidie na tunataka tuingie katika kitengo kinaitwa hit or miss.
Okay.
Alafu turudi if tutapata responses hapa tuweze kuconnect.
All right.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Hit or miss sasa hivi. Kama ni nyimbo inakupendeza, inakupendeza unasema kidole gumba juu, kama hamna unasema kidole gumba chini. Ya kwanza hapa Nyandus. Sijui nisemeje Nyandus. Kabla sijakwambia hiyo, acha niangalie kama mashabiki wanasemaje, alafu nikupe muziki mmoja.
Aitwa vipi vipi Konde Boy yuko ndani kabisa. Huyu utamuadvise.
Okay.
Si ndio?
Sawa.
Okay, nyimbo moja hapa. Nataka tuipate, inaitwa Nyandus. I don't know kama naisema vizuri. KRG The Don, Sailors na DJ Lighter.
Ini ya Silas, KRG na DJ Lighter.
Jesse on this.
Silas, kuna vitu hazijai tuacha. Godrock na mafans madem na shada. KRG na DRL makuta waka. DJ Lighter wakoroge kistim ya jabos. Niwetie mtu next mwenye tawabamba. KRG wanamwita Motangari. Kanida.
Hiyo ngoma umesikia vile inasema?
Oh my God, mimi venye nasikia nikiwa mzee sijasikia kitu.
Hujasikia?
Ah.
Ni Nyandus.
Eh. That's a bad one.
Aya, introduce basi, hii ndio utaelewa. Introduce hii ngoma.
Moji?
Eh, huyu msanii anaitwa Moji Short Baba.
Yesu mtaani. Ah, kama ni Yesu ni sawa.
Yes. Okay. Okay, let's have it.
Shoti baba, shoti baba. Oya nimecheki Yesu mutani. Alright. Oya nimecheki Yesu mutani. Alright. Yesu kwa muta. Ah, Yesu kwa muta.
Nimemcheki Yesu mtaani. Inapendeza sana slow. Is it Fino Final na Rayvanny? Tuangalie pia ikikupendeza, hakikisha unasema iko fresh.
This is Rayvanny Vivani boy. You got the power and ability. Quality, unarembua au makengeza. Vicheche namba nisha delete. KBT, fujo mesi kuziweza.
Ikikupendeza sema nasi, nambari ya rafa ni 0739110544. Beatty, Just Admit It ndio nyingine.
Pesos on the track.
Hey, Dencho.
They don't want to, just admit it. You don't want to, just admit it. Seen it shut.
Yeah, kumbe mambo ni tofauti hivyo. As in, ati umeishi na mtu hujui kama ana watoto sehemu.
Ni wengi sana.
Unaona tu wako fit, wako pamoja, kumbe vitu ni different kwa ground.
Ndio. Vitu ndivyo kwa ground. Vitu kwa ground ziko different.
Hebu tuangalie hii ngoma.
Hii ni ya wale watu wenye wanapenda social media, lakini kwa ground hakuna kitu hawana.
It's on fleek, baby.
Unapata kadem na Pajero, lakini kwenye ground vitu different. Kanapenda kuringa kwenye Twitter, lakini kwenye ground vitu different. Kamejaza mapicha kwenye Insta, lakini kwenye ground vitu different.
Inapendeza sana raha iliyojiramu starehe ya Sultan bin Jere. Asante sana kwa kukaa nasi siku zote katika show hii. Alafu ni raundi ya lala yombo, yaani ndio mwisho mwisho, inasalia dakika 6 kufika saa 4 majira ya Afrika ya Mashariki. Muda ndio au nasi, nataka nisome message mbili tatu hapa. Grace respond, alafu tufunge show. Sasa anasema I am 16 years old but I want to go to marriage. Please mom, give me advice.
I have
Ako 16 years old na anasikia kuolewa. Mpe advice. Hajasema jina, ama wacha ni muhifadhi tu.
16 years old. Muhifadhi tu jina 16 years old. Jambo la kwanza, unaweza olewa, sijakataa, maana wewe ni msichana na uko na mambo ambayo yanahitajika katika ndoa, lakini nafsi yako haijakomaa, your soul, your mind haijakomaa. Na ule mtu mwenye atakuoa, kuna wasichana waliolewa wakiwa 16 hata zamani, lakini ule mtu ambaye atakuoa 10 years from today hautampenda. Nina ushuhuda ya kwamba mtu ambaye nilipenda 16 years, nikiwa 16 years, after 25 sikutaka kumuona. Maana umekomaa, vitu ambavyo vinakuvutia sasa ni mtu ambaye amesag, mtu mwenye ana bounce. Utafika mahali ujue ya kwamba hizo haziwezi wekwa kwa meza zikaliwa. Kwa hivyo tafadhali take your time, grow up, wait.
Sasa.
20s hapo ni mzuri, lakini 16 it's a no.
Good one.
Sorry.
Thank you. Umemsaidia hapo. Sister Grace, unasema ukweli kabisa, hadi nimeona kuna mwanaume akiona uko na pesa anaanza kuapproach.
Of course, wengi sana.
Hongera sana.
Wengi sana.
Kuna mmoja pia hapa, acha nisome moja tukifunga. Alisemaje huyu? Ati niko na boyfriend, nilimkuta na mdem, nikaona tuachane.
Uliona muachane juu umemkuta na dem. Hata ule utapata mwingine pia atakuwa na dem. Kile unafanya, nasema hii ni mambo ni kama marathon. Lazima ukuwe wewe ndiye Eliud.
Umalize vizuri.
Uongo.
Kuna pace setters wanakusaidia kuset the pace.
Sasa.
Ukiona ni kama anaangalia wale ambao ni warembo sana, jaribu kurembeka. Ukiona ya kwamba wanaoga sana, jaribu kuoga.
Ala.
Wacha wakusetie pace, lakini maintain, maintain, maintain mbio mpaka ubaki wa mwisho na 159.40.
Aha. Mashallah. Ala. Asante. Aya, 159. Si ndio? Funga kazi.
Eliud.
Wape namba yako alafu watafute baadaye.
Tafutane 0724 537 530, tutafutane. Na hii holiday tafadhali, wazazi mniletee watoto. I want to talk to the young people, teenagers, tusaidiane. 0724 537 530. Grace Destiny, Destiny Life Skills, hiyo ndio page yangu, nipate pale kwa Facebook.
Bila shaka.
0724 537 530. Thank you.
Haya, simu yako imeanza kulia basi. Ala, mashallah.
Imelia kulia.
Hadi kesho nitakuwa hapa hapa Throwback Thursday. Nasema kwa heri. Naitwa Laban Shaban.